Moja kati ya taarifa kubwa, yani one of the biggest headline, ni kwamba Papa mpya ameni Robert Francis Prevost mara baada ya kutangaza, lakini pia ataweka tarehe rasmi kabisa ya kuingia katika bara la Afrika kuanza ziara yake, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba atahakikisha anatembelea kila nchi katika bara la Afrika, yani ikiwa ni ziara yake ambayo hatujajua lengo ama dhumuni la papa huyo kuja Afrika na kuhakikisha kwamba anazitembelea nchi za Kiafrika ni kwamba je, ana mpango gani ama kuna jambo gani ambalo analileta katika bara la Afrika? Mimi na wewe hatujui, lakini hicho ndo kinachojiri na inavyoonekana na inavyosadikika. Kama itakuwa ni hivyo, labda Kenya inaweza ikapata bahati ya kuwa nchi ya kwanza kutembelewa katika ziara hiyo, na Rais William Ruto pia ambaye na yeye aliweza kulithibitisha katika mkutano ambao aliweza kufanya na viongozi na kuweka bayana kwamba bado haijafikishiwa ile deadline ya kiongozi ama papa huyo ambaye tayari ameweka taarifa hiyo, ikiwa ni lazima atatembelea na kufanya ziara yake barani Afrika. Lakini mimi na wewe hatujajua kwa sababu bado haijarasimishwa kwamba ni tarehe ngapi ambayo ziara hiyo itaanza kufanyika, na ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na hata viongozi wao wenyewe, na hata kwa Rais William Ruto ni kwamba hakuna na hajui kinachoendelea mara baada ya ziara hiyo kuweza kutangazwa, kwa sababu yeye kama yeye ni kuitikia wito, na hata viongozi wote ama marais wote wao itakuwa ni kama sehemu tu ya kusherekea, kwa sababu mtu kama papa kuja katika nchi husika, tena nchi za Kiafrika, imekuwa ni nadra sana. Yaani tokea enzi ambazo ilisadikika kabisa kwamba kwa Papa Francis kutua katika ardhi ya Tanzania, manake ni lazima inakuwa ni kama historical moment. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kila kiongozi anatamani iweze kuwa hivyo, lakini shida inakuwa ni dhumuni la Papa kuweka ziara hiyo barani Afrika ni dhumuni gani? Lengo walilolipanga viongozi ama makadinali wote ama pia kwa wote wanaoshirikiana na Papa ni kwamba wana mpango gani wa kusema kwamba waandae ziara na ziara hiyo inahusu nini, kwa sababu bado hawajaweka bayana na kuweka wazi kwamba lengo linalowafanya waje huku barani Afrika ni lengo gani ama ni kitu gani ambacho kimeweza kuwavutia. Kwa hiyo hapo pana swali na hapo kupata majibu itakuwa ni vigumu, kwa sababu labda kwa viongozi husika ambao ni marais watakao kuwa wakitembelewa katika nchi, maanake wao ndio watakuwa na zile siri za kambi za kuweza kujua Papa amekuja Afrika kwa lengo la nini ama amekuja Afrika kwa mikataba gani. Kwa hiyo kutakuwa na issue ambazo labda zitakuwa zinaendelea ambazo kwa wananchi itakuwa ni vigumu kuweza kufahamu na kuelewa nini kinachoweza kuhusika, lakini ndo habari kwa hivi sasa inayoendelea na inayowika mjini. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.